Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunafanya haya mambo tukiwa katika roho. Hili kanisa mpaka mwezi wa 6 tutaanza kufikiria kupanua, tutaanza kufikiria whether the devil likes or not. Nimeamua katika roho. Haleluya. Shetani anataka ama hataki, mwezi wa 6 tutakuwa tunatamani kupanua, maana watu wanaenda kutiririka, mafuta yanaenda kuvuta watu, mafuta yanakwenda kuvuta watu, hata wasiopenda imani ya wokovu wataanza kuja ili wapate furaha ya Bwana, ili wapate amani ya Bwana, ili wapate ukweli wa neno la Bwana. Maana watu wamechoka kudanganywa, wanahitaji ukweli sahihi. Na Yesu aliiwini ulimwengu kwa sababu alisema kweli ya Mungu. Oh, nataka kutangazia katika roho, wale wanaohubiri katika kweli wanaenda kupata msaada kutoka juu mbinguni, na wale waumini wanaopenda kweli wanaenda kupata msaada kutoka mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Mzee, naomba unifungulie hiyo nani? Hiyo briefcase. Naomba nifungulie. Naomba nifungulie. Kuna maelekezo ambayo Bwana yuko anatuelekeza katika mwaka huu. Na Mungu akiamua kulitangulia kanisa, kazi imeisha. Hapa. Kazi imeisha. Mungu akiamua kulitangulia kanisa, kazi imeisha. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna karatasi zangu hapa juu. My. Hizi. Naenda kukupa karatasi. Hii karatasi ina sehemu 6 za kuweka mahitaji. Na haya mahitaji tumelenga ndani ya miezi 6 Mungu awe ameshajibu. Amen. Hakuna sehemu ya kuweka jina lako. Wewe niandikie mahitaji yako 6 na sitakupa kazi ya kuombea, nitaomba mimi. Amen. Nimekasirika mwaka huu, sitaki mchezo. Lazima mtu ajibiwe humu ndani. Lazima mtu apone humu ndani. Lazima. Chukua, hata mama mchungaji, chukua mahitaji. Andika mahitaji yako 7, 6. Mzee, andika mahitaji yako 6, yale ya maana. Weka mahitaji yako, njoo, njoo, njoo mchukue. Njoo, weka mahitaji yako 6. Jumapili nitazihitaji hizi karatasi. Tuone Mungu anajibu ama hajibu. Tuone mafuta shema siwagawie. Nipe na mimi ya kwangu. Wagawie. Yaani nenda uwasiliane na Roho Mtakatifu wiki hii yote. Wasiliana na Roho Mtakatifu yale mahitaji yako unayoyataka. Ayajibu ndani ya miezi hii 6. Na mwezi wa 6. Wape wakubwa kwanza, mpaka wakubwa kwanza wapate. Ndani ya miezi 6 mambo haya Mungu atakuwa ameyajibu. Ndio tutakubali mafuta Bwana ameyashusha ama hajayashusha. Kama hajashusha, kama hakuna majawabu basi hakusema, ilikuwa ni mihemko ya mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ya kiroho andika, ya mwili andika. Ngoja tusome huu mstari wa mwisho. Naomba unisomee Walawi sura ya kwanza mstari wa 12. Walawi sura ya kwanza na mstari wa 12. Unaandika hapa hapa. Sawa, inawezekana uko katika roho akupe. Lakini hizo karatasi nazihitaji Jumapili. Jumapili njoo nazo. Kama utasukuma kuweka sadaka, weka. Ndio maana nataka nisome huu mstari.
Naomba tusikilize huu mstari. Karibu, karibu.
Walawi 1:12.
Naam, naam, naam.
Kisha utamkata vipande vyake
Kisha utamkata vipande vyake. Huyo ni mnyama, mwana kondoo.
pamoja na kichwa chake na mafuta yake. Kisha utavipanga vile vipande juu ya kuni zilizo juu ya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia maelekezo. Amen. Maelekezo ya kuongezewa mafuta kupitia sadaka pia. Amen. Mungu alikuwa amewaelekeza Waisraeli. Unajua Waisraeli walikuwa wanaelekezwa na walikuwa watiifu sana kufuatilia Mungu alichokuwa anawaelekeza. Anasema huyo mwana kondoo utakapomkata kichwa chake, matumbo yake na mafuta yake yakatekate, halafu yaweke kwenye madhabahu yenye moto. Ukishaweka ile sadaka kwenye kuni zinazowaka moto, ndipo ile sadaka itakapopokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo karatasi utakapoandika hayo mahitaji, sikiliza ile sadaka ambayo Mungu anataka uisindikize nayo. Wapendwa, sisemi hivi kwa sababu nikisema hivyo mtasema mchungaji anataka kutudanganya. Mimi kweli si hata mchungaji anataka kula, si ndio? Lakini hii si kwa ajili ya kutaka kula, ni kwa ajili ya kufuatana na somo la leo. Haleluya. Na nikisema haitatumika nitakuwa mwongo, itatumika tu. Maanake hata walipokuwa naleta makuhani walikuwa nakula, si ndio? Kwa hiyo kila sadaka napenda muelewe, makuhani wanakula. Msije mkauliza hivi zinaendaga wapi? Wanasema ni sadaka za Mungu. Mungu anakula makaratasi, Mungu anakula ugali, eh? Lakini after all tunakaa hewani bila viti. Amen. Tunajenga madhabahu bila pesa. Haleluya, haleluya. Na kusudi la sadaka ni kazi ya Mungu ifanyike. Lakini kusudi la sadaka hii kusindikiza hayo mahitaji yako. Na usiandika hayo legelege. Na ndio maana sitaki uandike jina lako. Amen. Usije mkasema mchungaji ataenda kutangaza mambo yangu. Hakuna sehemu ya kuandika jina lako. Kuna sehemu tu za kuandika mahitaji yako. Wala sitaki nijue we ni nani. Ila mimi nitakachokifanya ni kuombea mahitaji yako. Mungu ayajibu. Wewe utakachonisaidia tu ni kuamini. Amen. Amen. Ni kuamini tu. Ndio msaada ninaohitaji kwako. Maana bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu na huwezi kupokea baraka za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo andika mahitaji yako hayo sita, weka na sadaka yako. Maana unamwambia Mungu, hiki nilicho nacho ninaomba unisikilize dua zangu na sala zangu katika mahitaji haya. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Karatasi zimewatosha? Kuna mtu amekosa karatasi? Wale ambao hawapo, zipo. Zipo. Katikati ya wiki mnaweza kuwapa taarifa, waje wajichukulie wenyewe. Amen, usiwapelekee. Maana unaweza kumpelekea hana mzigo ulionao wewe uliyesikia sio sawa na mzigo wake yeye ambaye hakuwepo. Ila ukimtia mzigo akahitaji, mwambie nitafute aje achukue hiyo karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie, my friend, huu mwaka sitaki kuwa legelege. Huu mwaka sitaki kuwa mkia, nataka kuwa kichwa. Na hii ninaamini kutoka katika madhabahu ya Bwana ninaenda kuwa kichwa. Na ninakuambia my friend, mwaka huu sitaki kukopa, ninataka kukopesha. Sema majuu. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, Isingelikuwa ni wewe, nisingelikuwa na kitu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Imba yetu wa mbinguni. Hebu zama, zama katika vilindi vyako. Nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yetu wa mbinguni, oh, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nikushukuru. Isingelikuwa ni wewe, ningechinjwa na shetani. Baba yangu wa mbinguni, imenipasa nikushukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nikushukuru. Isingelikuwa msalaba wako, nisingepata amani. Baba yangu Yesu wangu, kwa sababu ya msalaba ningekuwa na amani. Sasa mimi ninayo tele. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yetu wa mbinguni, Baba nishukuru. Baba, ningekuwa ni kichaa, nisingekuwa na mbele wala nyuma, lakini Yesu nina furaha, nina amani tele. Baba yetu wa mbinguni, Imba baba yangu wa mbinguni, Imba baba yangu, Imba baba yangu, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Ningekuwa kiwete, ningekuwa sina akili, lakini kwa uwezo wako mimi ni mtu mwingine. Ningekuwa na laana, ningekuwa na mikosi, lakini wewe kwa huruma yako umenipa rehema. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Inua mikono yako miwili juu. Fumba macho yako. Kuna uweza wa Bwana unatembea. Utakapoondoka katika ibada hii, hautaongea kama ulivyoongea kabla hujaingia kwenye ibada. Hautawaza kama ulivyowaza kabla hujaingia kwenye hii ibada. Kuna neema ya kuwaza mambo mema. Kuna neema ya kuwaza mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Kuna neema ya kuwaza kuifikia mbingu, kuifikia mbingu. Maana yale mafuta yaliyokuwa ndani ya Kristo yako pamoja na wewe. Yako pamoja na wewe. Yako pamoja na wewe. Na hata katika mahitaji.
Mahitaji ambayo utaongozwa na Roho Mtakatifu na yataleta matokeo, na ndipo utakapojua ya kwamba siku ile Bwana alikuwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu, ninawabariki watoto wako, ninawabariki wanakanisa wote ambao wamehudhuria katika ibada hii. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akapate kutenda mambo mema katika maisha yao. Majawabu ya mahitaji yao anza kuyajibu kabla hawajamaliza kuyaandika. Wakauone wema wako, wakazione fadhili zako, wakauone utukufu wako. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa matangazo ya mafanikio kwao, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Amen. Leo nataka kuombea wagonjwa tu. Kama wewe ni mgonjwa, afya yako haiko vizuri, tafadhali tafadhali karibu niombe pamoja na wewe. Unasikia afya yako haiko vizuri, karibu niombe pamoja na wewe. Hallelujah, hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji ambao Mungu umekusudia kuleta mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jisikilizie mahali ambapo unauma, na kwa sababu mafuta yako hapa, utaondoka maumivu yote yameisha. Utaondoka udhaifu wako mahali hapa umeisha. Wewe jisikilizie ni nini kinakutatiza, alafu baada ya maombi haya unaenda kushuhudia uponyaji ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia amani katika mwili wako, na achilia amani katika hii hali ulionayo. Ninakataa roho ya udhaifu inayoingilia katika hali hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Ulivyoanza safari yako ukaihitimishe kwa amani. Hospitali isitajwe kwako. Ninakataa roho ya kwenda hospitali.